Kwa nini Mungu anapenda matoleo? Kwa nini Mungu anapenda matoleo ya sadaka? Kwa nini Mungu anapenda utoe fungu la kumi? Sijui umeshajiuliza kitu kama hicho, kwamba kwa nini Mungu anasema tutoe sadaka? Kwa nini Mungu anapenda fungu la kumi utoe kwa nyumba yake? Kwa nini Mungu anapenda dhabihu? Kwa nini huyu Mungu anapenda kupewa? Kwa nini Mungu wa Israeli anapenda kupewa? Anapenda mtu kutoa. Anapenda wewe ugharimike kutoa. Hiyo ndio neno tunaenda kusikia, kwa nini Mungu anapenda mtu kutoa sadaka, kutoa fungu la kumi, kumtolea Mungu. Ni kwa nini Mungu anapenda hivi? Kwa nini? Kwa nini Mungu ni Mungu wa kupenda wewe utoe? Kwa nini Mungu anataka ugharimike? Haleluya! Kwa nini Mungu anapenda wewe kuwa mtu ambaye una kitu cha kumpatia? Kwa nini ukienda mbele za Mungu, Mungu anataka wewe uwe na kitu ya kumpelekea Mungu aliyeumba mbingu na nchi? Amen. Kwa nini Mungu anapenda wewe utoe sadaka? Kwa sababu gani Mungu anapenda wewe uwe na kitu cha kumpatia? Anasema kila mara ya kwamba toeni sadaka, fungu la kumi, usiniibie, kwa sababu mtaniibia wakati msipotoa fungu la kumi. Kwa nini Mungu anataka fungu la kumi usiibe? Anataka uwe mtu ambaye unatoa. Amen. Kwa nini ni Mungu anataka utoe? Anataka mwanadamu agharimike, na ni Mungu ako nacho. Mungu ni tajiri. Haleluya. Amen. Tunaabudu Mungu tajiri, vyote ni vyake, lakini Mungu anasema toa sadaka, anataka utoe sadaka. Watumishi wote walienda mbele za Mungu walitoa sadaka. Kitabu cha Kutoa, I mean cha Kutoka, sorry, Exodus 29. Nataka tuangalie katika kitabu cha Kutoka ambaye ni Exodus 18. Mpeni msomaji microphone alafu atusomee. Kitabu cha Kutoka kwa Kiingereza, wala wana Kiingereza ni Exodus chapter 29 mpaka 19.
Nasoma kwa uwezo wa Mungu. 19. Nawe mteketeze kondoo mzima juu ya madhabahu. Ni sadaka ya kuteketezwa kwa ajili ya Bwana, ni harufu nzuri, sadaka iliyosogezwa kwa Bwana kwa njia ya moto. Mstari wa 19. Kisha mtwae huyo kondoo wa pili, na Haruni na wanawe wataweka mikono yao juu ya kichwa chake huyo kondoo.
Endelea 20.
Nasoma mstari wa 20.
Utamchinja kondoo na kuitoa damu yake na kuitia katika ncha ya sikio la Haruni la upande wa kuume na katika ncha za masikio ya kuume ya wanawe na katika vyanda vya gumba vya mikono yao ya kuume na katika vidole vikuu vya miguu yao ya kuume, na kuinyunyizia hiyo damu katika madhabahu kuizunguka kando kando.
Haleluya.
Amen.
Tutasoma kitabu cha 5:1 mpaka 2.
Nasoma,
Waefeso 5:1 mpaka 2.
Nasoma. Kwa hiyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkiishi maisha toa kwa ajili yetu kuwa sadaka yenye harufu nzuri na dhabihu kwa Mungu.
Tumpe Yesu sadaka nzuri ya mikono. Kwa sababu hata kupiga mikono ni sadaka pia. Chochote ambayo unafanya mbele ya Mungu ni sadaka mbele ya Mungu, kwa sababu anataka matendo mazuri ambayo ni harufu ambayo inampendeza Mungu. Kwa hivyo chochote unapompa Mungu ni sadaka. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo mwanzo katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka iliitwa Kutoka ni wakati wa Israeli walipotoka. Hiyo kitabu ikaitwa kitabu cha Kutoka. Hapa Mungu anaongea na watumishi wa Mungu kwamba watoe sadaka ya kuteketeza, wamtolee Mungu sadaka ya kuteketeza ya kondoo ambaye Mungu aliwaambia Waisraeli, ndio Mungu akaweza kusikia maombi yao. Ilikuwa ni watoe sadaka na dhabihu katika madhabahu, na ndio Mungu aliwasikia kwa sababu ya kutoa sadaka, kwa sababu ya kutoa dhabihu. Akasikia wana wa Israeli na kusikia maombi yao, kwa sababu walitolea Mungu sadaka ya kondoo, alitolea Mungu sadaka ya kuteketeza. Sasa hapa Mungu anamwambia Haruni ya kwamba wewe na wanao uwekelee mikono kwa ile sadaka ya kuteketezwa ili iwe harufu nzuri mbele ya Mungu. Yaani wewe uweze kupendeza mbele za Mungu ni wakati sadaka zako zimekubalika na Mungu, ni wakati sadaka zako zimefika mbele ya Mungu, na wakati sadaka zako zimekubalika mbele ya Mungu, kwa sababu Mungu anapenda sadaka safi yenye manukato. Yaani unampa Mungu, anafurahi, anasikia vizuri, naye anakubariki. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Haleluya. Sasa hapa anasema ni sadaka ya harufu ya manukato, yaani inanukia vizuri mbele ya Mungu. Sasa wana wa Israeli walikuwa wanaenda wanatolea Mungu sadaka. Hata Jumapili ile ingine tulisikia mhubiri akiwa hapa, Abrahamu alienda akaambiwa, nenda utoe mtoto wako kuwa sadaka, kwa sababu Mungu anapenda sadaka, anapenda Mungu, anapenda mtu ambaye anatoa sadaka. Tumpe Yesu makofi. Haleluya. Mungu anapenda mtu ambaye anatoa sadaka na fungu la kumi pamoja na dhabihu, kwa sababu anamfurahisha Mungu. Anasema mtatoa sadaka kwa sababu ni sadaka ambayo ina harufu nzuri ya kuteketezwa mbele ya Mungu. Haleluya. Na hapa lazima tujue siri hii ya kubarikiwa, kwamba tunapotoa sadaka Mungu anaipokea. Mungu anaipokea na kufurahi na kupendeza Mungu kwa sababu ya sadaka zetu.
Tofauti ya watu kuambiwa kutoa ubarikiwe. Hii ni sadaka ambayo Mungu anasema toa sadaka, na ndio hiyo sadaka itakuwa harufu nzuri na itabariki maisha yako na itakubariki, kwa sababu Mungu inafika mbele ya Mungu. Na ndio nilisema ya kwamba kwa nini Mungu anapenda sadaka? Kwa nini Mungu anapenda sadaka ya kutoa? Kwa nini Mungu anataka mwanadamu atoe sadaka na fungu la kumi? Ni kwa sababu Mungu anapenda kupewa. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu anapenda wewe umpe, kwa sababu ukimpatia naye anafurahi. Haleluya! Mungu ana kama vile wewe unapenda kupewa, na Mungu pia anapenda watu wake wampatie, kwamba Mungu, nimekupatia sadaka hii, na Mungu, ninapotoa sadaka hii nibariki na nyumba yangu, ninapotoa sadaka hii niponye ugonjwa wangu, ugonjwa ambayo iko ndani yangu iponye. Mungu, ninapotoa hii nibariki nifike mahali fulani. Mungu, utakaponifikisha mahali fulani, Bwana, nitakutolea fungu la kumi. Mungu, nitakaponifikisha mahali fulani katika maisha, nitakutolea sadaka. Na hiyo ndio Mungu anapenda. Na hii haina shortcut. Ukitaka kubarikiwa unatoa mbele za Mungu. Ukitaka kubarikiwa unatoa katika madhabahu ya Mungu, kwa sababu anaambiwa ukatoe, Haruni na wanaambiwa ya kwamba mkatoe na kuchinja katika madhabahu. Hakusema barabara, hakusema kwa kiwanja, amesema kwa madhabahu. Kwa hivyo sadaka zako unapoleta kwa hii madhabahu, Mungu anakubariki. Amen. Sasa wakatoa sadaka ya kondoo ambayo ikiteketezwa ile kondoo, moshi yake Mungu anasikia harufu ina manukato nzuri, yaani na Mungu anasikia vizuri, kwa hiyo anasikia vizuri. Na hata wewe ukiona mtu analala, niamshie, nisaidie hapo, niamshie, sababu lazima tusaidiane hapo. Wewe unapoenda unazunguka, unapita karibu na hoteli ama karibu na nyumba ya mtu, unakuta mtu anachoma nyama, unasikia ile harufu, huwa unasikia ile harufu? Mtu akichoma nyama, wewe unasikia vibaya? Wangapi wanasikia vibaya kusikia nyama inachomwa? Wangapi unasikia vizuri? Hiyo smell, yani hiyo harufu yake inakuwa tamu. Hata mate saa ingine inatutoka, sema ningekuwa na pesa ningelinunua, kwa sababu nyama inanukia vizuri, ile kuchoma nasikia vizuri. Na kama uko na njaa sasa, ndio sana ile njaa inazidi, kwa sababu kitu nzuri imenuka mbele zako, imenukia. Sasa sadaka inakupeleka mbele ya Mungu. Sadaka ambayo unatoa kwa ajili ya Mungu inakubariki wewe. Sadaka ambayo unatoa kwa moyo mzuri bila kipimo ambayo unapimia Mungu, na Mungu hatakupimia baraka yako, kwa sababu kuna watu unatoa kwa kupima. Haleluya! Mungu atakubariki kulingana na sadaka zako na atakuinua kulingana na vile unatoa sadaka. Katika Matendo ya Mitume, soma Matendo ya Mitume 10, kuna mtu jina lake aliitwa Kornelio. Maandiko yanasema sadaka yake ilifika kwa Mungu mpaka Mungu akamkumbuka, akakumbuka ile sadaka alikuwa anatoa na kupatia watu sadaka, mpaka Mungu mwenyewe, ukisoma hapo Acts of Apostles chapter 10 verse 1 na uendelee, unakuta ya kwamba Mungu akatumana mbinguni malaika. Ilibidi Mungu atume malaika yenyewe kwa sababu hii mtu ni amana, sadaka zake zinaguza Mungu. Haleluya! Kwa hiyo wewe wakati unaenda nyumba ya Mungu ujue ya kwamba mimi Mungu anapenda kutoa na Mungu mimi Mungu anataka aone nikitoa sadaka. Hiyo ndio siri. Mahali pengine anasema nini?
Ya kwamba usiniibie fungu la kumi. Ina maana ya kwamba kazi yako si yako, maisha yako si yako, pesa zako si zako, mashamba yako si yako, hiyo mali yako ni ya Mungu, wewe mwenyewe ni ya Mungu. Kwa hivyo chochote unayofanya lazima umpe Mungu chake. Kwa hiyo Mungu anapenda mwanadamu ampatie sadaka, naye Mungu anafurahi kwa sababu anataka ugharimike. Kugharimika ni kusema nini? Kiswahili nzuri ni nyinyi watu wa Coast, sijui kama ni nzuri kwenu. Anataka ugharimike.
Kuwajibika.
Kuwajibika, yes. Yaani unatoa, yani unatoa, unaajibika. Mungu anapenda mtu kama hiyo. Mungu hapendi mkono mtupu. Anapenda mtu ambaye anampa Mungu kitu kwa moyo safi. Yesu akaenda akatoa sadaka, alikuwa katika ibada ya kutoa sadaka. Watu wakakimbia mbele wakatoa sadaka, wakatoa pesa mingi, mamilioni, wakatoa pesa wakijionyesha kwamba wanaweza. Lakini maandiko yanasema nini? Ukitoa sadaka zako, hii mkono asijue kwamba umetoa nini. Sasa kwa Yesu akiwa, wakaanza kutoa sadaka wakijionyesha. Sasa kuna mama mmoja alikuwa na shilingi 1, yeye akaficha shilingi yake, akaenda kama anajikokota, akaweka mbele. Yesu akasimama akasema, mwenye ametoa sadaka nyingi ni huyu mama. Ni kwa sababu gani Yesu alisema hivyo? Ni kwa sababu aliangalia moyo ya yule mama, alitoa kwa moyo wa ukunjufu, hakutoa kwa sababu ya kujionyesha. Na tena alificha sadaka yake akapeleka mbele ya Mungu kwa moyo safi. Haleluya! Kwa hivyo sadaka yako inatakiwa wewe unatoa kwa moyo safi, yaani unatolea Mungu sadaka kwa moyo nzuri, sio moyo wa kusukumwa ama sio moyo wa kunung'unika. Wewe unaona hii pesa nikitoa hii 500, afadhali niende nifanye change ndio nipeane shilingi 100, kwa sababu wewe ni mtu wa kupimia Mungu. Wewe huwezi toa 5,000 kwa sadaka. Kwa nini usitoe 5,000? Na Mungu ni mkubwa. Kwa nini usitoe 20,000 sadaka? Na ni faida ni yako. Ni kwa sababu bado hujaingia ndani ya Mungu na kutambua Mungu ni nani. Wakati unapotoa na Mungu anakubariki, na Mungu anapenda mtu wa kutoa, na ujue kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu. Anasema ya kwamba mkiniibia na mimi nitawalaani. Na neno la Mungu inaongea na watu ambayo wanaenda mbinguni. Hata wana wa Israeli walipokuwa katika jangwani walitoa sadaka, walikuwa wanatoa sadaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo kutoa kwako inafanya wewe kubarikiwa na Mungu. Unajua watu walijua hawakupata mafundisho nzuri juu ya kutoa kwa sababu tulitoka kwa madini tofauti. Bora tu umeonekana unaweka tu, unaweka tu bila kujua maana ya hii sadaka ni nini. Tulifundishwa mpaka Katoliki. Toa, toa ulicho nacho. Nimesahau hiyo nyimbo. Sasa watu hawakufundishwa maana ya kutoa sadaka ni nini. Ni nini? Kwa nini Mungu anataka wewe utoe? Ni kwa sababu Mungu anataka wewe ugharimike, mtu wa Mungu kuwajibika, mtu wa Mungu kujua Mungu kwa kutolea Mungu, asiende mbele za Mungu kwa mkono mtupu. Kornelio akabarikiwa na Mungu kwa sababu alitoa sadaka na fungu la kumi na kutoa dhabihu. Na ndio Mungu anasema mahali pengine, Malaki akisema, usiniibie, mkiniibia na mimi nitawalaani, hata nchi yenu nitawalaani. Nilikuwa namwambia hii mtu mmoja wa State House, sitataja jina kwa sababu kuna Nilikuwa naongea naye kama jokes, eh. Nikamwambia serikali wakati anapotoa watu tunapotaksiwa kwa serikali, kwa sababu wanachukua ushuru tax. Sasa serikali naye apatie kanisa fungu la kumi ndio hii nchi ibarikiwe. Akacheka, alicheka, ni kitu ilimshangaza sana, kwa sababu serikali wanapatia watu, wanapea watu, sisi tunatoa ile tax, ushuru. Kila mtu anakatwa hapo. Ukienda kununua chumvi, kiberiti, wewe umenunua tax. Hata chai kwa hoteli ukinunua ujue kuna serikali imekatwa hapo. Sasa nikamwambia kama serikali anachukua tax, sasa anatolea nini Mungu kulingana na vile Mungu anasema nitawabariki nchi yenu. Nchi ya Kenya itabarikiwa namna gani? Sasa yeye akacheka sana, ni mtu mkubwa sana. Nikamwambia naye serikali, na nikamwambia nitasema hii jambo, serikali watoe pia fungu la kumi kwa nyumba ya Mungu ili wabarikiwe. Sasa yeye akacheka sana, yaani anasikia mambo ambaye haikuji kwa akili kwamba serikali watoe pia fungu la kumi, watolee fungu la kumi, maanake anachukua kwa watu, nao watoe fungu la kumi kwa kanisa, na hii nchi ya Kenya iweze kubarikiwa. Sababu Mungu anasema hata nchi yenu nitawabariki na mchanga nitabariki. Ndio hii nchi ibarikiwe, serikali watoe pia fungu la kumi. Mwezi wa sita serikali huwa wana budget. Sasa wakifanya budget wafanye pia kutoa fungu la kumi kwa Mungu, ndio nchi ya Kenya ibarikiwe, kwa sababu ni maandiko inasema. Na nikamwambia hii utapeleka kwa bunge motion hii, sababu yeye ni mtu wa dunia, naona pasta anasema nini. Nikamwambia ni kweli, ndio hii nchi ibarikiwe, hii mzozo ikwishe, serikali kutoa nini? Kutoa fungu la kumi, kutolea Mungu fungu la kumi kama vile maandiko inasema. Haleluya. Waende wafanye budget. Wakati anasema hii budget ya maji, budget ya nini, budget ya mshahara, budget ya nini, wajue kuna budget pia ya kutoa fungu la kumi kwa nyumba ya Mungu. Haleluya. Kwa sababu Mungu amesema. Sasa serikali wamekosa mtu ya kuambia hivyo. Kungekuwa na mtu mbunge fulani ama seneta fulani ama gavana fulani ya kusema maneno haya, sisi kama serikali, nchi yetu kuna njaa, kuna nini, kuna vitu mbaya, tutoe fungu la kumi kwa Mungu ndio hii vitu hii tubarikiwe na nchi yetu ibarikiwe. Sasa imekosa mjumbe ya kusema hiyo maneno, lakini mimi nimewaambia leo kwamba serikali watoe fungu la kumi wakati wanaofanya budget na watatoa. Wakati naamini nikimwambia rais hiyo maneno atacheka, kwa sababu ni mambo haingii kwa akili. Leo unaweza ambia serikali watoe fungu la kumi, ni mambo ambayo mtu anaweza kucheka, lakini maandiko yanasema na nchi yenu nitaibariki nchi yenu, nitalifungua madirisha ya mbinguni na kubariki nchi yenu. Kwa hivyo nchi ya Kenya ni ibarikiwe, serikali ya Kenya watoe fungu la kumi kwa Mungu wakati wa budget, na hii nchi itabarikiwa. Haleluya! Na lazima wafanye hivyo, ndio hii nchi sasa itakuwa mzuri, itakuwa ni nchi imebarikiwa. Mataifa wanakuja, wanachukua matunda hapa, wanachukua mboga hapa, wanachukua diesel hapa, petroli hapa. Hiyo ni nchi ambayo imebarikiwa, mpaka watu wa Kenya watabarikiwa ikiwa serikali watatoa fungu la kumi, watatolea Mungu kulingana na Malaki 3. Amen. Mungu anapenda watu kutoa sadaka mbele yake. Tumesoma katika Waefeso. Sasa tukienda katika Waefeso, wangapi wako kwa mafundisho? Naenda polepole ndio ushike. Ni vizuri kufundishwa. Waefeso 5. Mtu arudie. Waefeso 5. Sasa tuangalie ile sadaka ilikuwa ya kuteketezwa, sasa imerudi ikawa ni Yesu.
Sadaka Yesu. Mpatie microphone hiyo, brother. Ukiona mtu anasoma, mpatie. Soma kwa sauti, soma kwa sauti.
Kwa hiyo mfuateni Mungu kama watoto wapendwao,
Kwa hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa,
mkiishi maisha ya upendo kama vile Kristo alivyotupenda sisi akajitoa kwa ajili yetu kuwa sadaka yenye harufu nzuri na dhabihu kwa Mungu.
Haleluya, tumpe sadaka nzuri. Translation kidogo ya simu, kuna translation kidogo inapitana kwa sababu hizi translation wametranslate kidogo, kuna vile anaacha. Mpatie brother asome kwa hiyo brother asome hiyo, asome kwa Biblia yenyewe ndio tuendelee vizuri. Translation ya simu ya Biblia ya simu kidogo. Soma kwa sauti, soma kwa sauti.
Waefeso 5:1. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa,
Yes, sasa hiyo translation iko mzuri. Kwa hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa,
mkaenende katika upendo
mkaenende katika upendo
kama Kristo alivyowapenda ninyi,
kama Kristo aliyotupenda sisi
tena akajitoa kwa ajili yetu,
na akajitoa kwa ajili yetu,
sadaka na dhabihu kwa Mungu.
Sadaka na dhabihu. Mpeni Yesu sadaka nzuri hapo. Sadaka. Itabidi urudie kwa sababu umepata microphone.
Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkae katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato.
Ehe. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Asante brother. Amefanyika sadaka na dhabihu.